Salamu yetu ni heri tuliokombolewa na Muumba, kwa maana umefutiwa laana na Muumba. Nikiwa nimevalia t-shirt nzuri kabisa ikiwa imeandikwa twenzetu kwa chanzo halisi. Ukisikia twenzetu kwa chanzo halisi maana yake ni utajirishoni. Na leo niko katika mazingira ya utajirisho kupitia Kaja TV, na moja kwa moja tutafanya mazungumzo na mtekeleza sauti ambaye yuko hapa, anaitwa Maisha Halisi. Maisha Halisi, heri.
Heri
Hongera sana.
imekuwa kubwa.
Kwanza kabisa hebu tuambie nini maana ya maisha? Kwa nini unaitwa Maisha Halisi?
Maisha halisi manake ni ule uhalisia kila mmoja vile jinsi alivyoumbwa na Muumba mwenyewe, jinsi alivyokusudiwa kuishi, ndio maisha halisi yawe imepatikana kwa staili hiyo.
Ndio maana wewe ukaitwa Maisha Halisi.
Maisha halisi haya. Kwa maana kila mmoja jinsi alivyoumbwa na Muumba, kile ile kusudi ambayo Muumba ameweka ndani yake tangia chanzo, ndio uhalisia wake sasa hivi unaanza kuthibitika kwa kila mmoja. Ndio maana mimi ikabidi nibebe uhalisia wa maisha halisi.
Kwa hiyo tukikuona hapa Maisha Halisi, tumeona maisha ya pengine uzao wote hapa kanisani.
Ya, maisha halisi maana kila mmoja unapoona hii maana yake ibeba uhalisia, kila mmoja apokea maisha halisi. Hata wewe hapo sasa hivi unanioja hapa, tuna maisha yako halisi kabisa.
Na pengine maisha halisi yakoje, labda hata mawili matatu tuweze kuyafahamu.
Maisha halisi maana yake kila ambacho kimekusudiwa, kama ni mfugaji ukifuga basi lazima kufuga uwe na mwendelezo wa ufugaji. Kama unaenda kulima lazima uwe na mwendelezo wa kilimo bila kukoma. Hayo ndio maisha halisi. Kile kilichokusudiwa kwamba kinakuwa na mwendelezo, hakina ukomo.
Bana, umesikia maana ya maisha halisi kwamba ni kile ambacho umekusudiwa kiwe na mwendelezo. Tumekuona mara kadhaa ukizunguka hapa utajirishoni na umekuwa kipaumbele sana kwenye baadhi ya vitu hapa utajirishoni. Unaweza ukamwambia mtazamaji wa Kaja TV safu yako kubwa ni nini hapa utajirishoni?
Mimi safu yangu kubwa hapo Taishoni ni Muumba mwenyewe amenipa safu ya kuwa karibu na mtoa sauti kiongozi. Kwa hiyo yale ambayo kwa mtoa sauti kiongozi, ili hiki ni kituo chake. Kwa hiyo yale ambayo yanamhusu ndani ya kituo hiki, basi na mimi yanipasa niwe msaidizi wake pale niyafanye. Kwa kuwa yeye anakuwa na mambo mengi, kwa hiyo mengine inabidi mimi niyafanye.
Okay, basi leo nataka tufahamu kitu kimoja hapa kanisa halisi la Muumba. Hapa Kaukuu kinapatikana nini ambacho ni tofauti na vituo vingine vyote?
Hapa ni Kaukuu kama jinsi ulivyosema. Kwamba hapa ni Kaukuu ndio chanzo sauti kipo hapa. Sauti inaanzia hapa inaelekea kwenye vituo vingine vyote vya kanisa halisi, kila maeneo ndani ya taifa hili na nje ya taifa hili. Ndio maana kuwa Kaukuu. Kwamba hapa ndio chanzo cha kila kitu, hapa ndio Kaukuu, moyo mmoja halisi.
Kwa ule moyo halisi uko hapa.
Moyo halisi uko hapa. Kwa sababu tangia majira zilizopita kina Kerubi, kina moyo wa mwanzo wote walitakiwa wafike hapa. Walikuwa hawajafika. Kwa hiyo sisi kwa uwezo wa chanzo halisi mwenyewe tumefika hapa, na sasa hivi tuna tamko moja halisi la Muumba mwenyewe, tumefika hapa kwa utukufu wake mwenyewe.
Na nimeona ukizungumzia habari za moyo, na kuna tofauti gani kati ya maisha ya moyo mmoja, kwa sababu wewe ni maisha halisi pia, na hakika kuna barabara umepita pengine hata mikoani. Kuna tofauti gani kati ya maisha ya moyo mmoja na maisha ya vituo vingine?
Tofauti hakuna. Kwa kuwa sauti ni moja na wote tumetekeleza hiyo moja. Ndio maana tunatekeleza sauti. Kwa hiyo tofauti hapo hakuna. Wote tumekuwa ni moja, familia moja halisi, ya chanzo halisi mwenyewe.
Jamii imehoji sana kwa sababu wewe uko hapa Kaukuu na umesema hapa ni moyo mmoja. Jamii imehoji sana kuhusiana na masuala ya hasa kanisa halisi. Labda unifafanulie kwa kifupi kwamba tofauti kati ya mchungaji, shehe, askofu na mtekeleza sauti.
Sawa. Mchungaji, shehe, askofu ni wale ambao wameenda shule wakasoma darasani. Lakini mtekeleza sauti ni yule ambaye anatekeleza sauti ya sasa hivi. Kwa maji moja ile tuna sauti ya chanzo halisi, kwa hiyo tunaitekeleza ile sauti. Lakini ukizungumza kwa habari ya wachungaji, maaskofu, wale wanatekeleza maandiko. Sisi tunatekeleza sauti, wale wanatekeleza maandiko. Hiyo ndio tofauti kubwa iliyopo.
Na tunamtambuaje kwamba huyu kweli huyu ni mtekeleza sauti halisi?
Mtekeleza sauti halisi ni yule ambaye anaishi toba na shukrani. Anaishi maisha ya toba na shukrani na kusamehe bure bila kujihesabia yake mahali popote pale. Huyo ndio mtekeleza sauti halisi.
Kwa hiyo hamna tofauti nyingine, labda ulivyosema kwamba huyu anaitekeleza sauti na pia anaishi maisha ya toba na shukrani, lakini tumeona wengine wakisimamia mikoa, wengine wakisimamia wilaya, na mfumo wa kanisa lenu katika uongozi ikoje?
Mfumo wa kanisa letu katika uongozi, tunaye baba halisi, tunaye mama halisi, tunaye mnara halisi kwa maana ya kaka huduma, dada udhihirisho, utimilifu ni mwendelezo pamoja na uaminifu halisi. Alafu kuna safu baba halisi. Huo ndio mfumo wa kanisa halisi. Pia kuna wanafuata pale uzao halisi, watoza sauti halisi, pia wanafuata jamii halisi, maana jamii halisi pia wapo. Bila jamii halisi kanisa lisingepatikana. Kwa kuna jamii halisi pia wapo, kuna taifa baba halisi, baba nuru halisi, uumbaji halisi na uhalisia halisi wote. Huo ndio mfumo kwamba kila mmoja anakaa kwenye safu, kwa tunaheshimiana kupitia safu ulionayo.
Okay, nafikiri mtazamaji amekuelewa. Kwa kifupi, labda maisha ya Moyo Mmoja kwa upande wa safu ya uimbaji, maana pia tumeona sana katika mitandao tofauti tofauti, tumeona kwenye matamasha makubwa yamebebwa zaidi na safu ya uimbaji. Labda wewe kwa upande wako, safu ya uimbaji au safu ya sifa iko vipi kwa Moyo Mmoja na kwa nini inakuwa ina nguvu zaidi?
Ukisoma kwenye kitabu kusudi la Muumba tangu chanzo alikuwa asifiwe, aabudiwe. Je, nazungumza habari ya Zaburi ya 98 kwa wale ambao wanapenda maandiko. Zaburi ya 98 inasema hivyo kwamba aliona katika moyo wake, aliona anasifiwa, aliona anaabudiwa kupitia sifa. Ndipo akataka zile sifa zitokee. Kwa majira zile sifa zikawa, baada ya sifa apelekewe Muumba, wale ambao walipewa jukumu hilo la kupeleka sifa kwa Muumba wakataka wasifiwe wao. Kwa majira zikaharibika zile. Majira moja halisi kosa litarudiwa tena, kwa kuwa sasa tunamwabudu Muumba mwenyewe ambaye ni chanzo halisi, tunamwabudu yeye. Kwa sababu hiyo basi ndio maana sifa sasa hivi hapa zinapamba moto sana. Na kupitia sifa wengi wanapokea uponyaji. Hatuna ibada za uponyaji sasa hapa. Ukija tu kuzoea kwenye ibada ya sifa tu unapokea uponyaji.
Ndio maana zimekuwa na nguvu.
Ndio maana imekuwa na nguvu.
Hapa kanisa halisi Kaukuu, ukija ukamsifu Muumba basi unapona.
Ndio.
We ni maisha halisi, na nataka tuzungumzie maisha ya Mtanzania ambaye kama sikosei ni Tanzania ndio imetangazwa kupitia Baba Halisi kwamba ni chanzo cha baraka, na wewe unaitwa maisha halisi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maisha ambayo yapo katika jamii, kama we ndio maisha halisi, tuko hapa tunaongea vipi? Kuna watoto hapo kule wako mitaani, kuna watoto wako kwenye madangulo, kuna wengine wanavuta unga, wapo, kuna uharibifu mkubwa sana.
Ndio.
Lakini pia zaidi katika maisha haya ya Mtanzania kwa sasa hivi kidogo amani inataka kutoweka. Wewe kama maisha halisi, nini kifanyike?
Kikubwa sisi kama kanisa kuifikia jamii yote, kila sehemu, kila mahali, ili wote watambue kwamba Muumba wao amekuja, na kama washajua Muumba wao amekuja, wakishampokea watu wote wanapokea uponyaji. Kwa sababu wanasema yeye habaguhi yote, kila anayempokea basi anampa haja ya moyo wake. Kwa kusudi la kanisa halisi la chanzo halisi kwamba kila mmoja anatakiwa amfahamu kwamba chanzo halisi ameshafika. Sisi kama kanisa halisi tuna jukumu, sisi watu wa sauti halisi, uzao halisi, tuna jukumu la kuambia jamii halisi yote na taifa kwa ujumla kwamba sisi tumekusudiwa kuwa chanzo cha baraka. Kwa hata wale ambao wanaona kule wana shida mbalimbali, basi sauti hii ya chanzo halisi ikiwafikia wote wanapokea uponyaji, wanakuwa halisi na wao. Sababu yale maisha yanaishi sio halisi. Kwa sauti ikiwafikia na wenyewe wanakuwa halisi kama sisi tulivyo halisi.
Kuna tofauti gani kati ya halisi na feki?
Halisi na feki. Feki maana yake ni yale maisha ambayo hujakusudiwa. Hiyo ndio feki. Lakini halisi maana yake kile ambacho umekusudiwa.
Na tunamfahamu vipi aliyekusudiwa uko kwenye jamii? Sasa tunamfahamu vipi yule ambaye amekusudiwa ili aweze kufika mahali palipokusudiwa?
Sauti ilishasema kwamba kila aliyekusudiwa akipokea, akikubali msamaha bure, basi anapokea uponyaji. Kwa wapo waliokusudiwa ambao bado hajafika, ndio utamtambua vipi? Utatambua kutokana na jinsi anavyoishi kwa matendo, yani kutenda kwa haki. Yote ambaye anatenda kwa haki je, amekusudiwa. Kwa hiyo ni yeye tu mwenyewe kukubali msamaha bure. Akishakubali msamaha bure basi anakuwa amekusudiwa moja kwa moja.
Na mara nyingi jamii inahoji sana kuhusiana na ninyi kutoma kwamba mnatumia sana sauti, lakini imeonekana mara kadhaa ikitumia sana mistari ya Bible Katika mafundisho yenu tumemfuatilia zaidi Baba Halisi, hata Amani ambayo umesema pia uko katika ofisi yake, mara nyingi akitumia kitabu cha Biblia. Haionyeshi kwamba ni kwa ajili ya wale ambao hata huko kwenye maisha halisi uliosema wewe ni maisha ya kule kwa Watanzania sasa ambao bado ni jamii halisi hawajaja kanisani, kwamba kuona kwamba ni kama makanisa mengine tu wanatumia Bible.
Swala la kutumia kitabu, kwamba kitabu kile kiliandikwa kwa ajili ya kanisa kuja kutokea baadaye, kuja kufanya mwendelezo wa kile kitabu. Kwa hiyo sauti ambayo tunaipata hapa ni mwendelezo wa kile kitabu ambacho tunakiita Biblia. Kwa yale maandiko ambayo yalikuwa yameandikwa, haina maana hata kama tunasoma ule mstari, haina maana kama ulipo kwenye ule mstari. Sisi ni mwendelezo wa kitabu. Kwa kile ambacho tunakisoma kwenye kitabu, tunakumbushia tu jamani, hata kipindi cha Musa au kipindi cha nani yalitokeaga hivi. Lakini haina maana kwamba sisi tunaishi kwenye kile kitabu. Sisi tunaishi sauti.
Yaani kwa kifupi kwamba kinachoendelea kiliandikwa.
Kinachoelewa kilishaandikwa. Kiliandikwa kwa sehemu chache sana, lakini sasa mwendelezo wake ndio unaopatikana sasa hivi, sababu kitabu kile kina ukomo.
Aha, kwa hiyo yaliyo kanisa halisi yaliandikwa au yapo katika mwendelezo hapo, hebu uliweke sawa.
Kwenye Biblia kwa habari ya kanisa halisi kuja kuwepo, ilifanuliwa iliandikwa kwa namna fulani hivi, kama ilikuwa imefichwa fichwa fulani hivi. Lakini walishajua kwamba itafika majira, wao wenyewe wanajua kuna siku, wenyewe wanajua kuna siku ya mwisho. Wasifahamu kwamba kumbe sio siku ya mwisho, ni majira ikifika kutakuwa na mwendelezo. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi mwendelezo wa kitabu kile Biblia, mwendelezo wake.
Sawa. Sasa na vipi msomi wa Qur'ani naye unamwambia?
Wasome Qur'ani. Wenyewe pia tunawakaribisha kwa sababu kitabu hiki hadi kwenye Qur'ani kitabu hiki kipo. Kwenye Qur'ani kuna Zaburi, kwenye Qur'ani wanasoma Qur'ani wanajua Injili, wanajua Torati. Kwa hiyo vitabu ni vile vile, manabii ni wale wale. Kikubwa hapa tunaishi sauti.
Sisi Kaja TV leo tumekuja. Unajua utajirishoni hapa kuna mambo matatu makubwa. Cha kwanza amani. Chochote kinachokuja mbele yetu tunayo hakika na muumba wetu, ndio maana ya amani. Lakini zaidi tunao upendo uliopitiliza ambao kumpenda mwingine kuliko chochote kile bila sababu ya aina yoyote. Zaidi hapa kuna uzalishaji wa haki, kwamba majira hii ya kanisa halisi la muumba upo uwezekano wa kuanza na moja ukapata 1000, kwa maana kwamba ile nguvu ya kuzalisha ipo hapa kwa muumba na ni kwa haki. Basi kutoka hapa kanisa halisi la muumba, ulikuwa nami Siwani Halisi ambaye leo nilikuwa katika Kaja TV.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.